Mufti tutasema athibitishe inshallah. Tutakwenda kumwombea athibitishwe miezi mmoja miwili tayari awe shehe wa mkoa sasa, kwa sababu kazi anafanya vizuri, anatupa ushirikiano kwenye chama pamoja na serikali. Tunakushukuru sana. Lakini kwa nafasi ya kipekee naomba niendelee kutoa wito kwa viongozi wa dini kuendelea kuliombea taifa letu liendelee kubaki na amani, na pia tumwombee mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi Taifa ambaye ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu kipenzi Daktari Samia Suluhu Hassan. Mwenyezi Mungu aendelee kumpa umri mrefu, afya njema, ili aendelee kulitumikia taifa letu la Tanzania. Ni mwanamama ambaye amefungua njia, ni mwanamama ambaye kazi zake zinaonekana. Ametuunganisha Wakristo na Waislamu, wasiokuwa na dini na waliokuwa na dini, wote kwa pamoja. Tunaona mambo makubwa aliyoyafanya ndani ya miaka mitatu. Tukizungumza kwenye mkoa wa Simiyu, nafikiri hatuwezi kumaliza sasa hivi. Amefanya mambo makubwa sana kwenye sekta ya barabara, kwenye sekta ya maji, kwenye sekta ya afya, pamoja na kwenye sekta ya elimu. Mambo aliyoyafanya ni makubwa sana. Kwa hiyo tunaendelea kumshukuru, naendelee kuwaomba tuendelee kukiunga mkono Chama cha Mapinduzi, ndicho kinachoongoza serikali sasa. Niwashukuru kwa risala nzuri sana, lakini niombe shehe wangu wa mkoa, kipindi kingine mnipe risala mapema ili tuweze kuona jinsi gani tutakuja na majibu ya kuwasaidia. Ili tuweze kuwasaidia, kwa sababu unapopata mapema unakuja umejipanga wewe mwenyewe, lakini kwa sisi ni viongozi wa kimkoa tunatafuta wadau wengine, tunakuja na majawabu, sio majibu ya kuweza kuwasapoti BAKWATA mkoa wa Simiyu. Mimi nawashukuru na mnafanya vizuri. Kwa nafasi ya kipekee mimi mwenyewe nitawachangia mifuko 100 na tripu 2 za simenti. Lakini sio hivyo tu, hapa kwa sababu mimi ni mwenyekiti wa CCM wa mkoa, kuna serikali iko hapa. Naomba yeyote ambaye ananiunga mkono apite mbele hapa aweze kusaidia BAKWATA mkoa ili waweze kutimiza lengo lao. Mheshimiwa DC wa Bariadi, nitaanza kutaja. Kabla sijataja DC, Mheshimiwa Meki. Jamani, mimi na mimi na saini zangu ndani.
Asante Mheshimiwa mgeni rasmi. Mimi kwa sababu aliyesema ni bosi wangu, siwezi kumzidi bosi wangu.